Sahaba ni nani?
Sahaba ni mwanaume aliyewahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Sahabia ni nini nani?
Sahabia ni mwanamke aliyemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu.
Eleza tofauti baina ya radhiallahu anhu na radhiallahu anha.
Ukiwa unataja jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa kufuatisha radhiallahu anhu, na kwa ajili ya sahabia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatakiwa kufuatisha radhiallahu anha.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunayo bahati kubwa ya kuja hapa Budabujiga kusoma maswali katika kambi la malezi mkoa wa Simiyu. Naye binti hapa nitaomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Waldina Ngoni kutokea tawi la Ntobo.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote kuishi mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna oksijeni kwa ajili ya kupumua wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna baridi kali hasi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au kuna joto kali kama jehanamu, isipokuwa mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume aliwajibu nini?
Mungu alimwambia mtume awajibu kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu mtume.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu yoyote isipokuwa zaidi ya ardhini, na Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii hana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo hazina majina ya manabii.
Sura Nuhu, Sura Yunus, Sura Hudi, Sura Ibrahimu, Sura Yusufu na Sura Muhammad.
Tunawezaje kumjua mtu anayependwa na Allah mtukufu?
Mungu anapompenda mja wake hujaza upendo wa Qur'an tukufu pamoja na upendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maneno haya ni nini? Sallallahu alaihi wasallam, alaihi salam, radhiallahu anhu, rahmatullahi alaihi, ayadahu tabiraz aziz.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele za wahusika kama mheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad kutajwa tunapaswa kusema nini?
Sallallahu alaihi wasallam, Mungu ateremshe amani juu yake.
Baada ya jina la mtume yote kutajwa tunapaswa tuseme nini?
Alayhi salam, amani iwe juu yake.
Nabii gani alikuwa mwajiriwa wa wafalme wa kafiri?
Nabii Yusufu alayhi salam.
Nabii Yusufu alayhi salam alikuwa ana cheo gani katika sheria za ufalme wa Misri?
Waziri wa hazina.
Baada ya jina la sahaba yoyote tunapaswa kusema nini?
Radhiallahu anhu, Mungu awe radhi naye.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mtu mwanaume aliyewahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Sahabia ni nini nani?
Sahabia ni mwanamke aliyemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu.
Eleza tofauti baina ya radhiallahu anhu na radhiallahu anha.
Ukiwa unataja jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa kufuatisha radhiallahu anhu, na kwa ajili ya sahabia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatakiwa kufuatisha radhiallahu anha.
Baada ya jina la mtu mwema tunapaswa tuseme nini?
Rahmatullahi alaihi.
Nabii Musa alipozaliwa, Mungu alimuagiza mama yake amuweke kwenye sanduku la mti kisha amuweke katika moto kwa usalama wake. Alimweka katika mto gani?
Mto wa Nile.
Mto wa Nile chimbuko lake ni nini?
Ziwa Victoria.
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni nani?
Mtume Muhammad ni mtumishi na mjumbe wa Allah aliyepewa sheria ya mwisho.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka, sehemu ambapo watu wanajumuika.
Neno Baka maana yake nini? Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Siria.
89 kilomita.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadharati Abdallah bin Muttalib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadharati Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
24 mwezi wa 4 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahib.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Katika mji wa Madina.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Alifariki kipindi Mtume akiwa na miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Sehemu paitwapo Al-Abwa.
Eleza umbali kati ya Madina na Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kumuonesha mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrati Halima Saadia radhiallahu.
Taja jina la yaya mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtotoni.
Hazrati Halima Saadia radhiallahu.
Bi Halima Saadia aliyemlea Muhammad kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 8.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa.
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrati Abu Talib ndiye aliyemlea utotoni na katika ujana wake.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrati Hamza radhiallahu anhu, Hazrati Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya biashara na alikuwa analeta maji kwa watu waliokuwa wanakuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hazrati Abu Talibu kwa kuwa alikuwa anaishi naye.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrati Abubakar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alienda nchini Syria na alienda na baba yake mkubwa Hazrati Abu Talibu.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahirahi aliyekuwa padri na mtamwa alipomuona mtoto Muhammad alisema nini?
E Bwana Abu Talibu, mlinde huyu mtoto, wakimjua Mayahudi kama nilivyomjua mimi watamdhuru. Huyu ni mtoto maalum.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume Muhammad.
Hazrati Khadija radhiallahu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma kabisa, alifundishwa na Mungu tu.
Hazrat Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad?
Miaka 40.
Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Lakabu gani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Alman, mwaminifu. Sidik, mkweli kabisa.
Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Tailahi maana yake mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunia ni nini?
Kunia ni lakabu anayopewa mzazi hasa baba kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Abdulkasim, baba wa Kasim.
Kwa nini Mtume Muhammad alikuwa anatumia kunia ya Abu Kasim?
Kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule ule Mtume akiwa na umri gani?
Mtume alikuwa na umri wa miaka 10 au 12. Mtoto Muhammad alipoomba, watu bado wakiwa njiani, mvua kubwa ilinyesha siku ile ile na ukame uliisha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa anafanya biashara na alikuwa anafanya ibada muda wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira liko katika mlima uitwao Jabal Nur.
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
Kilomita 11.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mnamo mwaka 610 AD Mtume alipopewa utume.
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipodhihiri watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
Walikuwa wanaabudu masanamu badala ya Haram tukufu kama mabaniani wanavyofanya siku hizi.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume aliyafanya nini masanamu?
Baada ya ushindi, kwa kuwa yeye alikuwa mfalme, aliyavunja yote.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaabatullah ilijengwa na Hazrat Adam alayhi salam kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kaabatullah au Kaaba au Kibla nini?
Ni chumba cha kwanza kilichojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na Waislamu wote husali kuelekea chumba kile.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.